Baba Askofu Msaidizi Godfrey Jackson Mwasekaga alizaliwa tarehe 17 Machi 1976 kijiji cha Kikusya, kata ya Busale, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, akiwa ni mtoto wa mwisho kati ya watoto saba. Katika parokia yake asili ya Mtakatifu Matias Mulumba Kyela, alipokea sakramenti tatu za mwanzo kama ifuatavyo: Ubatizo tarehe 18 Aprili 1981, Komunyo ya kwanza tarehe 25 Disemba 1988 na kipaimara tarehe 20 Oktoba 1991 na hayati Askofu James Dominic Sangu, apumzike kwa amani, na kaburi lake liko ndani ya kanisa hili analomshukuru Mwenyezi Mungu. Elimu, majiundo na utume. Baba Askofu Msaidizi Godfrey Jackson Mwasekaga alisoma elimu ya msingi katika shule ya msingi Nkuyu, wilaya ya Kyela mwaka 1984 hadi 1990. Kisha alijiunga na sekondari ya Itope wilaya ya Kyela kidato cha kwanza hadi cha tatu ambapo ilikuwa ni mwaka 1991 hadi 1993. Baadaye alihamia sekondari ya Meta iliyopo jijini Mbeya kwa kidato cha nne 1994. Kwa elimu ya kidato cha tano na sita alijiunga sekondari ya Sangu iliyoko jijini Mbeya 1995 hadi 1997. Baadaye alijiunga na kituo cha kiroho cha malezi cha Jimbo la Mbeya kilichoko parokia ya Irambo wilaya ya Mbeya vijijini, ilikuwa ni Januari hadi Julai 1998. Aliendelea na masomo ya falsafa na taalimungu, yani Askofu msaidizi alipewa daraja la ushemasi tarehe 15 Disemba 2004 na hayati Askofu Evaristo Marcus Chengula IMC katika kanisa la Kiaskofu la Mtakatifu Anthony wa Padua Mbeya. Tarehe 14 Julai 2005 alipewa daraja la upadre na hayati Askofu Evaristo Marcus Chengula IMC katika parokia ya Mtakatifu Matias Mulumba Kyela. Baada ya daraja la upadre, askofu msaidizi alihudumu na kushika nyadhifa kadhaa na masomo ya juu. Kwanza, paroko msaidizi wa parokia ya Mtakatifu Petro Klaveri Mlowo Mbozi mwaka 2005 hadi 2008. Mkurugenzi wa idara ya katekesi jimbo la Mbeya 2006 hadi 2008. Baadaye akatumwa nchini Italia katika jimbo kuu la Messina kisiwani Sisilia kama misionari wa zawadi ya imani Donum, na akahudumu kama paroko msaidizi katika parokia tatu tofauti: parokia ya Mtakatifu Onofrio kwenye mji mdogo. Sasa hapa tatizo ni Kiitaliano. Sasa nimwombe baba aje atusomee hili neno hili, maanake nimefundishwa imeshindikana.
Casalvecchio Sicula 2008 mpaka 2011.
Sasa huku naweza kujitegemea, lazima kuomba msaada. Parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni kwenye mji mdogo wa Savoca 2011 hadi 2014 na parokia ya Mtakatifu Rosaria kwenye mji mdogo wa Rina 2014 hadi 2017. Askofu msaidizi Godfrey Jackson Mwasekaga akihudumia parokiani kama paroko msaidizi alijiunga na taasisi ya teolojia ya Wasalesiani iliyoko jimbo kuu la Messina kisiwani Sicilia 2008 hadi 2011 na akapata shahada ya uzamili katika teolojia akijikita zaidi katika katekesi tarehe 30 Oktoba 2011. Na mwaka 2012 alijiunga na chuo kikuu cha kipapa cha Wasalesiani jijini Roma na akapata shahada ya uzamivu, yani PhD, katika teolojia tarehe 2 Februari 2017. Baada ya kurudi jimboni Mbeya Julai 2017 alihudumu katika nafasi zifuatazo: paroko msaidizi parokia ya Mtakatifu Petro Klaveri Mlowo Mbozi, pia akiwa mkurugenzi wa idara ya katekesi jimbo, akiwa chuo cha makatekista Mlowo na mratibu wa idara ya liturujia jimbo. Huo ulikuwa ni mwaka 2017 hadi 2018. Aliteuliwa kuwa paroko wa parokia ya Mtakatifu Petro Klaveri Mlowo. Pia akateuliwa kuwa katibu wa idara ya elimu jimbo, baba wa kiroho wa nyumba ya malezi ya masista wa jimbo la Mbeya huko Mlowo na masista wa shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo Mahenje ambayo nayo iko Mbozi, na kuwa mwenyekiti wa umoja wa mapadre wa jimbo la Mbeya UMAWAMBE. Hiyo ilikuwa mwaka 2018 hadi 2019. Mnamo tarehe 6 Juni 2019 akiwa bado paroko wa Mlowo na mwenyekiti wa umoja wa mapadre wa jimbo, aliteuliwa kuwa naibu askofu mkuu wa jimbo kuu la Mbeya. Tarehe 20 Septemba 2019 aliteuliwa kuwa paroko wa parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Mwanjelwa, maeneo haya tuliyopo. Mwaka 2020 aliteuliwa kuwa mjumbe wa kolejio ya washauri wa askofu mkuu wa jimbo kuu la Mbeya. Pia mwaka huo huo wa 2020 askofu msaidizi aliteuliwa kuwa mjumbe mwalikwa wa kamati ya jimbo ya mipango, uchumi na fedha. Mwaka 2021 aliteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya jimbo ya mazingira. Hadi kuteuliwa kwake kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Mbeya, alikuwa naibu wa askofu mkuu, yani Vicar General wa jimbo kuu la Mbeya, akiwa pia bado katibu wa idara ya elimu jimbo kuu la Mbeya, wa parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Mwanjelwa. Hii ndiyo historia fupi ya huyu baba anayemshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo, ambaye ndiye ametukusanya jioni hii. Hivyo tunamwombea na kumtakia utume mwema katika shamba la Bwana. Makofi kwake tafadhali. Wapendwa, tumesikia habari ya historia yake.